Online TV.
Na vyombo vya habari, jihadhari na wanasiasa. Nikizungumza habari ya mambo ya tozo wanasema ushatekwa na serikali. Wao wanataka ukisimama unatukana na serikali ndio wanakushangilia ujue. Yaani wewe utukanane na mtu bila sababu na umjui. Serikali mimi naijua. Mimi nikiulizwa mimi najua kulipa kodi. Wakitaka mambo mengine waende Ikulu. Mimi hapa nazungumza habari ya kodi kwa sababu nalipa kodi. Naona umuhimu wa kodi. Zamani ilikuwepo flyover. Lakini leo ipo naruka juu barabarani na watu wanafanya mazoezi na wanapigwa picha. Wangepigwa wapi picha? Leo wanapigwa picha pale watu kutwa nzima wanashinda. Wangepigia wapi? Juu ya vichuguu au juu ya milima au juu ya miti? Kwa hiyo tunaona matokeo, ndio maana unalipa kodi. Toka hapa nenda Kibaha. Zamani kwenda Kibaha tangu saa 10 uko barabarani mpaka saa 3 usiku. Unafika uko kwenye mkesha. Leo saizi unateleza tu njia nne. Sasa kwa nini tusifurahi bwana? Unateleza kwenye mkeka. Nilienda Njombe kule nikaona barabara kwenda Makete. Zamani ukienda Makete unaaga mapema. Jamani, kama tutafika salama tumshukuru Mungu. Au sivyo utaimbiwa wimbo nchi nzuri ya metameta. Wanaimba hawaendi. Wanaimbia wengine. Kama ina metameta nenda na wewe. Simbali karibu, mbona hatuji wote? Mwenyewe uko unakula mpunga, mimi unaniimbia nchi nzuri ya metameta. Wewe unakula ubwabwa. Kwa hiyo saizi Makete unateleza tu. Nimeenda wakati aliniita mkuu wa mkoa wa Njombe, aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Njombe, Waziri Kindamba, leo kwa mkoa wa Songwe. Nimeona barabara nikashangaa mpaka unalia machozi. Makete zamani ukisafiri kama vile safari ya kifo. Gari inaweza kupinduka wakati wote. Lakini leo tunateleza. Kwa hiyo kodi lazima nisisitize. Sasa ukisema habari ya kodi, sasa umetekwa na serikali, umetekwa na nini? Wewe sema utakavyosema. Nisitekwe na serikali, serikali ndio inayonilinda saizi. Mimi nalala, polisi wanalala nje. Kwa nini nisifurahie? Mimi nalala, watu wameenda vitani kwa Idi Amin. Mimi nimekufa. Watoto watu wamekufa kule. Kwa nini tusiipende serikali? Amini tungemwacha huko wote tushachinjwa saizi. Tumefanywa supu sasa. Lakini vijana wamepambana mpaka tumepona. Kwa hiyo lazima tuunge mkono wakati kwenye mambo muhimu serikali. Pale ambapo inafanya sio vizuri tunasema. Na wakati mwingine mimi sio msemaji wa kanisa. Wako watu wanaweza wakasema. Sio kila kitu nitasema. Kwa hiyo hata kama wachungaji wanaogopa, wananipa tahadhari ni vizuri. Wewe kama ipo tahadhari, sikatai mtu ananipa tahadhari, lakini kwenye kweli nitaendelea kusema. Pale ambapo sio kweli, hofu tu ya mtu, wala mimi sipati shida. Lakini nafungua milango ya mtu kunipa tahadhari hata ya kusema wakati mwingine. Na nipe tahadhari kwenye mambo ambayo yanaonekana ni ya msingi, sio kuogopa vyombo vya habari.
Swala la tozo, kwa sababu pia nakumbuka juzi kati hapa ulizungumza na watu wamepokea tofauti kidogo.
Unajua bwana, wakati mwingine kila mtu ana mtazamo wake. Ndio hapa nilikwambia. Na mimi nilikuwa natoa maoni yangu. Sijamkataza mtu asilipe kodi wala tozo. Na mimi hata nikikukataza au nikwambia lipa, usipolipa mimi sina magereza. Watu ambao kukutia kindumbwendumbwe na msukosuko ukikataa serikali, hao ndio gombana nao, unaona. Kwa hiyo mimi nilikuwa natoa maoni yangu tu kwamba tunapaswa kulipa kodi kama vile kanisani tunavyotoa sadaka. Hela ni ile ile niliwaambia, kanisani sadaka. Hatuwezi kufanya maombi tukajenga kanisa, niliwaambia. Huwezi ukafanya maombi tu kanisa litokee. Mtaomba, mtafunga mpaka mfe. Inatakiwa hela. Na makanisa wakati na sadaka mnazunguka, nilisema kama roundabout, sadaka kibao. Na serikalini vile vile kuna kodi. Kama kuna tozo watu waoni kwamba zinaenda sawa, tuzungumze. Hii ni nchi ya mazungumzo, sio kupromosha matusi. Inasaidia nini? Kwa hiyo nimesema watu walipe kodi, maana Yesu pia alilipa kodi. Kodi ni ya kibibilia. Hata kama huoni matokeo, nenda kawaulize hata sadaka kanisani. Wakati mwingine sadaka haiulizwi kanisani. Kama sisi wa Kristo ndio nashangaza, unatoa sadaka wala uulizi imefanyia nini? Ila kwenye kodi unataka uulize imefanyia nini kanisani. Kuna makanisa wala hawasomi sadaka. Kuna mikutano huko wanaenda Dodoma wala hawaulizi. Mafedha yanatolewa kwenye magunia kwa magunia na wapewe ripoti wala hawaambiwi kwamba jamani hela yenu imetumika hivi. Na makanisa ya sasa hivi yanataka kukataa hata kusoma sadaka kanisani, kwamba ukishatoa basi wewe subiri matokeo. Hivi mimi nikinunua soda dukani nimelipa kodi, nikaiuliza serikali Ikulu, soda yangu mmetumia vipi hela ile? Mimi nasubiri matokeo. Wakitumia vibaya mimi sio kazi yangu. Kazi yetu sisi ni kuwaombea. Wakitumia vibaya wao watapambana na Mungu. Sisi ndio imani yetu. Hata sadaka tukimpa mchungaji akitumia vibaya sio kazi yetu. Sadaka inaungua kibiblia. Atapambana na Mungu. Matokeo ya matumizi usiniulize mimi. Mimi nasisitiza juu ya utoaji wa tozo tu basi. Lakini matokeo wametumiaje? Inatumika vipi? Kaiulize serikali, unaniulizaje? Mimi ni serikali kwani? Mimi waziri mimi? Mimi hata katibu kata sio katibu kata, unaniuliza mimi? Mimi nasisitiza kama Biblia inavyosema watu walipe kodi, watu watoe tozo. Mnaniuliza sasa inatumikaje? Hishi, sasa unaniuliza mimi? Serikali si ipo, sinaenda Ikulu kawaulize. Kamuulize waziri wa fedha, kamuulize Mwigulu natumiaje? Unaniuliza mimi? Na wewe huwezi kwenda kumuuliza Mwigulu. Wewe una wawakilishi wa bunge. Wengine ni mawazo mabaya. Mbunge wenu ndo anaenda kule kuwawakilisha.
Yule ndo anawakilisha kwenye eneo lenu. Una tabu gani? Si yule ndo atawaulizia kule na mmemwamini wenyewe. Kama mmeona mnataka mkaulize wote, basi mngeacha kuchagua mbunge. Sasa mimi hapa unaniuliza inatumikaje mimi mbunge? Nichague basi kwenye bunge lako afu nikaulize. Mimi kazi yangu kusema, kazi yangu ni kutoa elimu. Inatumikaje sio kazi yangu mimi. Kawaulize wanaotumia.
Umesema Yesu alitoa sadaka. Sasa watu wengi watakuwa Yesu katoa tena sadaka. Yesu yupi huyo unamzungumzia wewe? Katoa sadaka wapi Hananja?
Yesu alitoa kodi, alilipa kodi. Wakataka kumchonganisha na serikali ya Kaisari. Watu wengi wanakosea, wanafikiri Kaisari na Mungu fahali wawili hawaishi zizi moja. Serikali na kanisa au serikali na dini ni watu wawili wanaofanya kazi moja kwa mwanadamu. Kumhudumia kimwili, kiroho na kinafsi. Sasa wakati ule, wakati wa Yesu, wakataka kumchonganisha Yesu na Kaisari. Wakasema Yesu anakataa kulipa kodi kwa Kaisari. Na hiyo ilikuwa ni kesi mbaya sana. Wakati ule ni kesi ya mtu kupoteza hata maisha. Ndipo Yesu akategua mtego huu, akasema naomba mniletee sarafu. Akawaambia sarafu hii picha ni ya nani? Wakasema ya Kaisari. Akawaambia basi mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na ya Mungu mpeni yaliyo Mungu, mpeni Mungu. Kila mmoja apewe kwa nafasi yake. Ya Kaisari mpeni Kaisari na ya Mungu mpeni Mungu. Yesu akategua mtego huu. Hakukataa kulipa kodi, alilipa kodi. Watu wanasema na hizo tozo. Tozo nenda wakakupa elimu huko. Ni hiyo hiyo tafsiri ya kodi tu. Yote hela yote tunaweza kuita sadaka au kodi. Kanisani kuna sadaka nyingi. Sadaka ya machozi, sadaka ya uchungu, sadaka ya kujilipua, sadaka ya ukombozi, zote hizo. Na huko utakuta kodi, tozo ndio zile zile majina. Yanapachikwa majina mbali mbali. Na mimi kama kiongozi wa imani siwezi kupingana na serikali, ila kama kuna tatizo, kuna mambo hayaendi vizuri, ndio serikali ikae na vyombo vya halali vya kuzungumza. Na vyombo halali ambapo wananchi tumevichagua ni bunge letu, mawaziri, ndio hao tumewateua wazungumze. Kama hawazungumzi, sasa hapo muangalie sasa kuna shida wapi, tutafute njia halali za kukutana nao, watusikilize juu ya maumivu na mapito yetu na uchungu wetu na hali yetu mbaya ya kiuchumi. Lakini hatuwezi wote, kila unaojua unakataa tu, unabisha, unapambana. Hapana, kuna vyombo halali vya kukubali au kukataa vya mazungumzo na serikali. Lakini mimi kama mwananchi nitatoa elimu ya kulipa kodi tu. Na tozo lazima nitoe elimu. Inakuwaje sio swali langu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.